Insurance Fund NHIF, Ministry of Health, Cosmos, Jubilee Insurance, Amref Health Africa, the Nairobi Women's Hospital and Strathmore Business School.
Naam, karibu tena kwenye gumzo la Transform Kenya ambapo afya bora kwa wote ni mojawapo ya nguzo za ruwaza ya mwaka 2030. Katiba ya mwaka 2010 ilileta ugatuzi nchini. Aidha, shughuli za usimamizi na utoaji wa huduma za afya zilihamishwa na kupelekwa katika serikali za kaunti. Hata hivyo, wananchi wamelalama kuwa huduma za afya kwenye kaunti ni za kutamausha.
Ujio wa katiba mpya miaka 8 iliyopita uliwapa wananchi matumaini kuwa watapokea huduma bora kutokana na ugatuzi. Afya ni mojawapo ya huduma zilizohamishwa kutoka kwa serikali kuu hadi serikali za kaunti, lakini kinyume na matarajio ya wengi, hilo halijatibu masaibu ya wakazi wengi.
Ya matibabu iko, lakini dawa kwa hospitali inakuanga shida. Hiyo ndio shida tunaona sana.
Saa ingine tunakuta hakuna madawa, saa ingine unaitishwa pesa, umeenda usiku, mtoto ni mgonjwa, unaambiwa venye hakuna dawa, sasa mpaka utoe pesa.
Universal health coverage means three things, three strongly interlinked things. One of them is access, geographic access to healthcare services when you need them, meaning you must have functioning healthcare facilities. The second one is what is called financial risk protection. You could see a facility there, but you can't access the services. Or when you go there, you are missing key products. So that basically means there's a financial barrier. So there has to be a way of covering people so that they can actually go there and get the services without the need of paying out of pocket at the time they need the service.
Wachanganuzi wa masuala ya afya wameirai serikali kushirikiana na watoaji huduma za afya kwenye sekta ya kibinafsi iwapo itaafikia afya bora kwa wote.
We are not going to achieve the World Health Organization requirements for nurse to patient ratio or doctor to patient ratio tomorrow. I hope we can do that in time, but not tomorrow. But we can do something with the systems that we have in place to make sure that we deliver better services.
Daktari Ofula pia ametoa changamoto kwa washikadau kwenye sekta ya afya kuepukana na ufujaji wa rasilimali kama njia moja ya kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini.
But it's also possible to just have contractual, smaller, lower dollar value contractual relationships where the public sector uses the private sector, just through bilateral arrangements. This could be done at county level. It could even be done across facilities. I'll give you a very simple example, maybe oversimplified, but just to demonstrate the example. So we have radiological equipment in private hospital that is not used at night. Expensive radiological equipment, scans. You have queues in the public hospital to use the same scans. Is it possible to work out an arrangement where this equipment in the private hospital can actually be utilized? Some of the times can be subcontracted to the public sector at a highly subsidized cost. Because remember, patients in the public sector, even in hospitals, either don't pay or pay a very small fraction. So that the private sector is also benefiting from increased volumes, but also it's participating in this journey that we should be all working together.
Shirika la Standard Media Group likishirikiana na shirika la bima ya matibabu ya kitaifa NHIF limeandaa mazungumzo na washikadau kwenye sekta ya afya kuangazia baadhi ya changamoto zinazoikumba sekta hiyo na njia mwafaka kutatua changamoto hizo kwenye chuo kikuu cha Strathmore. Mary Mwoki, KTN News.
Naam, na kutanguliza mjadala huu ambao utakuwa ukiendelea hadi mwendo wa saa 4 usiku. Tuko naye Daktari Vita Ng'ang'i ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya afya. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo, na Halima Aden ambaye ni katibu katika chama cha wauguzi nchini tawi la Machakos. Shukrani sana. Kumekuwepo migomo, mgomo mmoja baada ya mwingine, madaktari wa Kigoma, kesho ni wauguzi. Je, tunaposema kwamba taifa linahitaji huduma bora, kwa muktasari wako, je, unaona afya bora inahitaji nini?
Afya bora inahitaji nitasema nguzo kadhaa. Cha kwanza kabisa ni wahudumu wa afya wanapaswa kuwa kwenye idadi ambayo inatakikana, wawe tusiwe tunahamisha wafanyikazi wetu kwenda nchi za ng'ambo vile inavyofanyika sasa hivi. Pili, tunahitaji uongozi bora, na uongozi bora ni uongozi wenye uadilifu, wenye nia na wenye maono wa kuendeleza afya katika sekta umma iwe bora zaidi. Inahitaji kuweka pesa katika sekta ya afya ili tulete vifaa vinavyofaa, tulete madawa, tufanye ujenzi Na tuweze tukahakikisha kwamba kila nyumba iko na daktari ama hospitali karibu iwezekanavyo. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinahitajika, lakini ni mazungumzo kwa muda mrefu. Zubeda, jambo ningependa tueleza sisi kama Wakenya ni kwamba kuna uwezekano wa kuboresha sekta ya huduma ya afya. Mara nyingi nimesema kwamba inawezekana kwamba hospitali bora zaidi Kenya hii iwe ni hospitali ya umma. Na ningependa kuangazia ile historia ya nchi ya Uturuki. Kwa maana mwaka 2002 Uturuki wenyeji walikuwa wanasema kwamba sekta ya huduma ya afya ilikuwa imezorota kabisa. Lakini baada ya miaka 8 wakawa mojawapo ya nchi ambazo zinapatikana afya bora. Ni nini walifanya? Serikali iliyochukua wadhifa wakati huo iliona ni bora waweke fedha, waweke vifaa katika sekta hiyo, ikawa wamefanya ile reforms kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa nchi hiyo wako papo hapo. Na baada ya miaka 8 ikawa wenye nchi wakawa wamesema kwamba ile their level of confidence kwa sekta hiyo ikawa imefika 75. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tukifanya harakati za kuhakikisha kwamba huduma zetu za afya zinafanya kazi, basi hata hapa Kenya tunaweza tukafika kiwango kizuri.
Naam, Halima, umetoka kaunti ya Machakos, mojawapo ya kaunti ambazo zinatumika na serikali katika lile jaribio la mpango wa kuhakikisha kwamba huduma bora zinafikia kila mmoja, na umeshiriki pia migomo ambayo imekuwepo ya wauguzi humo nchini. Je, unadhani kuna mageuzi ambayo tunaweza kujivunia kama taifa ambayo yanaonekana, ambayo labda yameletwa na ile migomo ambayo ilifanyika humo nchini?
Asante Zubeida. Jambo ambalo ningesema la kwanza ni kwamba ni vizuri tushaanza kuzungumzia, kwa sababu hapo mbeleni hakuna mtu ambaye alijaribu kuzungumzia haya maneno. Kwa hivyo ni jambo la muhimu ya kuwa Rais wa Kenya amesema iko katika zile majukumu zake 4 ambazo anataka kufanya. Kwa hivyo tukishazungumza ni vizuri sana tushirikiane na wahudumu wa afya, kwa sababu usiposhirikiana na wahudumu wa afya haitapita. Jambo la pili ambalo linafaa kufanya, lazima fedha zitengwe na ziongezeke katika ile department ya afya, kwa sababu bila pesa hautaongeza wahudumu wa afya, hakutakuwa na dawa mahospitali, na ikiwa tunataka Wakenya wote wapate huduma ya afya ambayo ni bora, hawatapata bila hayo mambo. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba tumeanza mazungumzo. Tulitarajia ya kwamba Julai tarehe 1 tayari kaunti ambazo zimechaguliwa kuanza ile huduma zishaanza. Ningesema hapa ya kwamba hatujaanza bado. Kama kuna kaunti zingine zile 4, 3 zingine zimeanza sijui, lakini hatujaanza kwa sababu gani? Pesa ambazo zinafaa kutengwa zianze, kwa sababu huwezi funga ile hospitali ndio useme sasa unaanza kupeana huduma ya ambayo pengine wanalipa fedha kidogo ama huduma ya bure kabisa. Tayari mambo ya wamama kujifungua inaendelea, hawalipi pesa. Watoto chini ya umri wa miaka 5 hawalipi pesa. Kwa hivyo jambo la kwanza kabla hiyo kazi ianze ni kutenga fedha ambazo washirikiane na hizo hospitali, wajue bajeti yenyu kwa mwezi ni pesa ngapi ili na ni huduma gani ambayo mnataka kupeana. Hii huduma inahitaji pesa ngapi ili wananchi wafaidike. Wakishakubaliana na wale ambao wamesimamia hizo mahospitali, hizo pesa zipeanwe katika mahospitali na huduma ianze, ndio tuweze kuangalia, because tusipoanza na hizi kaunti ambazo zimechaguliwa, isipofaulu inamaanisha hatutafikia kila Mkenya baadaye. Kwa hivyo ni vizuri sana watu wajiulize maswali, ni nini inahitajika? Fedha kitu cha kwanza. Fedha, wahudumu wa afya pia waongezwe, kwa sababu usipoongeza wahudumu wa afya inamaanisha hatutafikia kila Mkenya. Kumbuka, ukishaamua hizo huduma ni bure katika hospitali za umma, kila mtu atatoka kule aje katika hospitali za umma. Kwa hivyo inafaa pia tuangalie vile tutashirikiana na hospitali za kibinafsi, ndio tukipeana zile huduma tuweze kufikia kila mtu na tuweze kupeana huduma ambayo inafaa.
Na mambo mawili ambayo yamejitokeza juma hili tunapokuwa tukizungumza masuala ya afya ni kutokuwepo dawa katika hospitali za humo nchini na wauguzi wakiwa ni wachache katika ama wahudumu wa afya wakiwa ni wachache katika hospitali za humo nchini. Je, ni lipi lingine ambalo ungependa kuliona likitekelezwa ili wewe kujivunia kwamba unapokea huduma bora za matibabu? Usiende mbali.
Let's continue the conversation on all our social media platforms and help build a stronger, healthier, and vibrant nation. Transform Kenya. Empower our nation.
Transform Kenya, brought to you by Standard Group in partnership with the National Hospital Insurance Fund NHIF, Ministry of Health, Cosmos, Jubilee Insurance, Amref Health Africa, the Nairobi Women's Hospital, and Strathmore Business School.